E bwana, mwanadada Tanasha Donna Oketch mrembo kutoka nchini Kenya, design kama kwa sasa hivi anavyoonekana ni kwamba e bwana, inavyoonekana ukaribu wake pamoja na yule Jamal Gaddafi mtangazaji unazidi kuwa mkubwa sana, na wengine wanahisi kwamba labda Tanasha Donna Oketch anaweza akarudi redioni muda si mrefu.
Mkubwa sana. Ya, wanahisi
By the way, tunajua kwamba Tanasha alikuwa ni mtangazaji wa kule Kenya, lakini vile vile kutokana na kitu ambacho leo kaweza kutujuza kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram kule kwenye Insta story, maswali mengi yameweza kuibuka kwa watu. Tukiachana na hilo ni kwamba Tanasha Donna Oketch sasa hivi ameonekana kuwa ni mtu fulani hivi ambaye watu wengi wanasema kwamba anatafuta brand ya kwamba ajiwekeze, jina lake lizidi kukua kupitia mambo mbalimbali ambayo anakuwa anafanya. Kwanza tumezidi kuona kwamba sasa hivi anawekeza sana katika swala zima la kutoa misaada, au sio?
toaji wa misaada kabisa
Ya utoaji wa misaada kwa Tanasha Donna Oketch ameupa kipaumbele sana. Watu wengi anakuwa anawapa misaada wale ambao hawajiwezi, hasa wale watoto ambao wamekimbiwa na wazazi au wametelekezwa na nini na vitu kama vile wazazi wake au wazazi au watoto unakuta waishafariki. So Tanasha Donna Oketch anachukua jukumu la kuwasaidia matumizi madogo madogo ya hapa na pale na nini. So kitu hicho pia kakifanya kuwa kikubwa sana kwa sababu amekifungulia mpaka ukurasa wake wa Instagram.
sana sana Instagram.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch anazidi kufanya mambo kuwa makubwa zaidi. Sasa ukiachana na hilo ni kwamba Tanasha Donna Oketch tunafahamu alikuwa ni mpenzi wa Diamond Platnumz, lakini kwa sasa hivi baada ya kurudi huko kwao Kenya, hatujui ni nini ambacho kinaendelea kwenye akili ya Tanasha, au sio?
Ya, kabisa.
Ya, wengi wanasema moyo wa mtu ni kichaka bwana.
Unaficha mambo mengi sana. Kwa hiyo kumjua mtu kwamba huyu ana matatizo gani, anawaza nini, inakuwa ni vigumu sana.
Ya, inakuwa ni vigumu sana. Sasa wengi hatujui kwamba mbele ya safari itakuja kuwaje, lakini kwa hiki kitu ambacho Tanasha Donna Oketch leo kakifanya, inavyoonekana ni kwamba kahamia upande wa pili. Unajua, baada ya Tanasha kutoka kwa Diamond, yule meneja wa Alikiba ambaye ni SM Gimba aliweza au anamuita jina maarufu Dada Kibonge, aliweza kumposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Unaona, watu wengi walijiuliza kwamba kwa nini huyu meneja wa Alikiba amemposti Tanasha Donna Oketch, lakini wakarudi nyuma kwamba Tanasha Donna Oketch pamoja na Alikiba ni watu ambao wanajuana, na ukizingatia ya kabla hata Diamond, Tanasha alikuwa tayari ameshajuana na Alikiba.
Nini tena? Kitambo sana kabla ya Diamond. Yeah.
Na kama ulikuwa hujui, basi ndo nakusanua kwamba Tanasha alishakuwa mpaka video vixen na kwenye wimbo wa Alikiba pamoja na Christian Bella, wimbo ambao unaitwa Nagharamia, au sio?
Na Christian Bella, comment na gharamia.
Ya Tanasha Donna Oketch aliapia mle kama video vixen kitambo sana. Kwa hiyo Diamond Platnumz kwa Tanasha Donna Oketch na Alikiba, manake ni kwamba Tanasha alikuwa anamfahamu hapo awali Alikiba na Christian Bella kabla hata kuonana na Diamond.
Diamond.
Kwa hiyo ndio maana hata SM Gimba akaonekana kumposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba hata Tanasha kipindi yupo na Diamond alikuwa anajua kila kitu kuhusiana na Alikiba.
Sure.
Ukiachana na hilo ni kwamba leo tena Tanasha Donna Oketch kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti video ambayo inamuonesha anasikiliza wimbo wa Alikiba alafu akiwa na yule Jamal Gaddafi, alafu akaandika kwamba one team one dream, ikiwa na maana kwamba bwana, sisi ni timu moja na tuna ndoto moja. Sasa watu wengi hapo wakaanza kujiuliza kwamba je, yeye ni timu Alikiba au anamaanisha kwamba ni timu yeye pamoja na Jamal Gaddafi, kwamba wote ni watangazaji.
Yeye na Gaddafi. Yeah.
Hebu tumsikilize Tanasha Donna Oketch na tumtazame video ambayo ameweza kuiweka leo kwenye ukurasa wake wa Instagram, alafu tuje tuzungumze watu wanasemaje baada ya kupost hiyo video. Ciao. Sasa kama ambavyo umetoka kuitazama video hiyo hapo hivi inaonyesha kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch design kama kwa sasa hivi ameamua kuelekeza mapenzi yake kwa Alikiba.
Ya sana. Anaonyesha kama vile yaani unajua watu wamechukua ile one team one dream, unaona? Kwa maana yake ni mtu ambaye yaani kusikiza ile wimbo kwanza kumezua mjadala kwamba huenda huyu jamaa anamshabikia Alikiba. Umeona? Kwa sababu kuangalia yeye amewahi kuwa yani amemjua Alikiba kabla ya Diamond kitambo sana, umeona? Kwa hiyo ni shabiki yake na Alikiba kitambo sana.
Kweli.
Au watu wakafikia labda one team one dream, huenda wanaongelea issue ya Gaddafi au vipi, umeona? Vitu kama vile. Kwa hiyo kuna watu wamezua maswali wanajiuliza vipi tena huyu mbona inakuwa hivi tena? Alafu hapo wote kwenye gari wanatembea sasa hivi na Gaddafi wamefurahia sana maisha, umeona? Unaona Gaddafi anafurahi, wanaimba wimbo wa Alikiba, umeona?
Yeah. By the way, kitu ambacho kimeweza kwa surprise watu wengi sana ni baada ya kumuona kwamba Tanasha Donna Oketch tayari hata ule wimbo Anaujua. Unajua kama wimbo maanake unaujua, maanake ni kwamba wewe ni shabiki wa huyo jamaa sana.
Yeah.
Tanasha Donna Oketch ameonekana akiimba huo wimbo wa Kadogo, akiimba lyrics zake zile kwa anazifahamu vizuri, anaufahamu wimbo unahusu nini na nini, so unajua zile. So ameonekana kwamba yeye bwana kwa sasa hivi ni shabiki ndakindaki wa Alikiba. Na right kama angepiga wimbo wa Diamond watu wengi wangezua maswali kwenye mitandao ya kijamii kwamba labda akaanza kumisi, unajua zile.
Sana sana. Ameanza kumkumbuka hivi vitu kama vile. Unajua sometimes na mtu anatamani kusikiza muziki fulani, lakini kwa sababu ya maneno ya watu unaamua tu kupiga chini, unasikiza nyimbo za watu wengine kusikia wanasemaje.
Kweli.
Kwa hiyo japokuwa tena kasikiza wimbo wa Alikiba, bado maneno watu wamekuja juu sema vipi tena huyu hapa haona muelewa sana Alikiba au vipi, mbona sema one team one dream. Vitu gani sana maanisha nini? Unaona mambo kama maswali ya kosekani.
Kwa hiyo popote yani Tanasha Donna Oketch kwa sasa hivi labda tu aache kushabikia Tanzania kwa sababu akimshabikia Alikiba ndo hivyo, watu wanaanza kuulizana maswali kwamba labda amerudi kwa upande wa pili Alikiba, lakini Alikiba wanafahamiana toka kitambo, na akimsikiliza Diamond ndo hivyo, watu wengine wanalalamika na kusema kwamba Tanasha Donna Oketch huenda akawa amemisi Diamond, kwa hiyo ameanza kujipendekeza na issue kama zile. Lakini yote na yote tuendelee kusikilizia kwamba ni nini ambacho Tanasha Donna Oketch maybe, kwa sababu bado tunasubiria kwanza video yake ya video yake ambayo inaitwa Sawa, na jujuzi hapa ameweza kutusanua kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram kwamba
Ya kweli ya sawa. Imekuwa shooting ana location ana shoot.
wale wako location na wameanza kuishoot hiyo video.
Yeah.
By the way, pia ukaribu wake pamoja na Jamali Gaddafi watu wengi walianza kushtukia sana. Na sasa hivi tunaanza kuona kwamba hata route tofauti tofauti ambazo Jamali anakuwa anaenda basi unakuta anaambatana na Tanasha Donna Oketch.
Yeah. Wapote.
By the way, yule Jamali ni kama Mwarabu hivi.
Ya kama Mwarabu fulani hivi, ni Mwarabu na hisi Msomali sijui yule jamaa. Yeah.
Kwa ndo hivyo bwana, watu wanasema kwamba Jamali bwana amemsababisha mpaka Tanasha Donna Oketch aweze kubadilisha dini. Kwa sasa hivi tunamuona ni Muislamu na nini ya Mslimu. Vile vile kutokana na maneno ambayo dadake Diamond alishawahi kutusanua hapo awali kwamba Tanasha Donna Oketch kama mlikuwa mjui basi ndo mjue kwamba Tanasha bwana akabadilisha dini na anaitwa Bi Aisha. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine inavyoonekana ni kwamba nguvu ya Jamali pia katika kurekebisha, kwa sababu pale awali kipindi anachana Diamond alibadilisha dini akawa Mkristo, lakini kwa sasa hivi kutokana na nguvu ya Jamali au ukaribu wake pamoja na Jamali naona tena amerudi tena katika Uislamu, au sio?
Amerudisha tena Uislamu kweli.
Kwa anatapatapa maana yake sasa.
Alafu kuna kipindi fulani alikuwa anajua Diamond bana. Alikuwa studio kama vile alivyofanya Harmonize siku ile ya juzi akapiga ngoma ya Jeje. Alikuwa vile DJ naye anafanya ile selection, watu wanachagua muziki alafu anapiga. Bana siku wakamwambia mpiga ngoma inaitwa na Galamia ya Alikiba na Christian Bella. Yaani ile kumtega tu kama atacheza kweli, unaona. Lakini Diamond akaplay ile bana ngoma alipopiga afu akamwona video vixen alikuwa ni nani, alikuwa ni huyo mke wake, akashangaa sana, ah, huyu si Tanasha. Kumbe Tanasha kufanya ngoma na Alikiba, unaona?
Ilikuwa lini hiyo?
Ilikuwa kitambo sana, ilikuwa mwaka jana, ilikuwa mwaka jana.
Okay.
Akashangaa sasa, hii kumbe na Alikiba kufanya ngoma na Tanasha. Unaona?
Kwa maana yake alikuwa juu.
Yaani maana yake alikuwa hajui, maana nikajiuliza kumbe wasanii bana sometimes wajifuatilii. Kwa maana yake alikuwa hajui kinachoendelea kama isha Tanasha kutoa ngoma na Christian Bella na Alikiba. Unaona vitu kama vile. Kwa bana inaonekana huyu hapa ni mshabiki tu wa Alikiba, watu wasizue mambo mengine tena kutoka kitambo sana, umeona?
Toka kitambo. Kweli.
Vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wasije kutafasiri bana Diamond kaachwa akarudi kwa Alikiba, ile one team one dream. Inaonekana bado ni shabiki wa timu moja Alikiba, hapana. Huenda tu na yeye ana maana yake nyingine kabisa, si kutafasiri vingine.
Kweli.
Yeah.
E bwana, wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.